Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo katika darasa yetu ya kuweza kuelezana asrari al-Qur'ani, siri ambazo zipo ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah anasema ametelemsha kwenye Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ametelemsha shifa na rehma kwa waumini, wala haiwazidishii watu madhalim isipokuwa khasara. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika ahadith, Mtume anasema alaikum bishifa'ain, ni juu yenu kulazimiana na shifaa mbili, yani tiba mbili, al-asali wal-Qur'ani, asali na Qur'ani. Kwa hiyo vile vile Qur'ani Mtume ameitaja kuwa ni shifaa vile vile. Qur'ani ina uwezo wa kuondosha mashakili yetu ya katika huu ulimwengu wa dunia, na vile vile mashakili ya kiibada, na vile vile Qur'ani ni nusra kwetu katika viwanja vya mahshar, yani katika siku ya hisabu ya kuhesabiwa waja wa Allah. Leo tutaelezana baadhi ya asrari za Qur'ani na tutaelezana aya mbili zilizo ndani ya Qur'ani ambazo zinapatikana katika surati Tauba, aya za mwisho kabisa zilizomalizia surati Tauba. Aya ya kwanza aya ya 128 na nyingine aya 129. Ndugu zangu katika imani, aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameficha asrari nyingi sana, siri nyingi. Baadhi ya fuqaha, wanachuoni ambao wamebobea katika elimu ya tasawuf, elimu ino ya kichamungu, basi wameeleza baadhi ya asrari zinazopatikana katika aya mbili hizi. Na sisi leo ndugu zangu katika imani tutaelezana hizi asrar kwa ajili ya kunufaika, ima katika kutatua maradhi yetu yanayotusibu katika miili, au kutatua majambo yetu ambayo yenye sura ya ugumu, ima tunaelekea hatua ya kuyakatia tamaa. Lakini nasema tusikate tamaa, sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa Qur'ani. Qur'ani inatutosha sisi kuondosha mashakili yetu, na Mtume anasema man la yashfi bil Qur'an la shifa lah, yule asiyetibika Qur'ani mtu huyo hana tiba. Kwa hiyo Qur'ani itatutosha kuondosha mambo yetu.